Mbona uko hivi? Nini kimekupata?
Nilipata ajali, niligongwa na gari.
Ajali? Ajali? Mungu, asante Mungu, umerudi salama nasi. Ninakukumbuka sana kia Mungu. Siwezi kukaa mbali na wewe. Nakukumbuka sana Nasir.
Leo mbona umenipigia simu na kunileta hapa na kufanya hichi tulichotoka kukifanya? Au kwa sababu unajua mimi ni mdhaifu sana kwako? Lakini pia nilipata sifa zako kutoka kwa Monica, nikajikuta nimevutiwa sana na wewe. Ila kwa sifa nilizozipata na kwa vitu nilivyovipata hapa leo ni vitu viwili tofauti. Yaani naona kama Monica kuna vitu alivificha. Nimekuta vitu vizuri vitamu zaidi hata nilivyoambiwa. Na kuna kitu nataka kujua. Ni kitu gani kimekuvutia wewe au kitu gani kimekufanya umeniita hapa na kunikubalia kirahisi hivi? Kwa sababu mwanzo ulikuwa unakataa, lakini leo imekuwa ghafla sana.
Unajua kila nikikuangalia nakumbuka hustling. Unajua umepambana sana. Umepambana sana mpaka kufikia hapa ulipofikia. Mambo ni mengi sana tuliopitia. Tumetumia nguvu, akili. Lakini sitaki kuona mwisho wetu ukiwa kama hivi. Na maanangu kuongea haya. Tunafanya kazi na wanafiki, wasaliti, watu ambao wana roho za kwa nini. Iko hivi, Agi,
Yes.
mimi nataka kuona mazuri yakikukuta tu, yani baraka. Derrick, naomba unisikilize vizuri sana. Derrick anataka kuwa shareholder mkubwa. Tafsiri yake ni kwamba anataka kukutoa kwenye share za kampuni. Sio tu kwamba uwepo, hapana. Yaani usio na hisa hata moja. Kwamba completely pale kusiwe jina lako. Kama tulivyofanya kwa kakako. Yeye anapita umo umo kwa na kuondoa kwenye share za kampuni, anajiweka kuwa major shareholder. Kwa hiyo kampuni itakuwa ni ya kwake.
Ama kweli nimeamini mtu anayekupenda atakujali, atakulinda na atakuthamini pia. Leo nimejua Genius unanipenda sana. Nashukuru sana kwa hicho. Derrick ni mtu ambaye sijawahi kutegemea au kutarajia kama anaweza akafanya kitu kama hicho. But it's okay. Mwache afanye anachotaka kukifanya. Naona amesahau kabisa kama mimi huwa ni chizi. Yaani kama niliweza kumfilisi kaka yangu mali zote, kaka yangu wa damu, sasa yeye ni nani? Mwache ajisahaulishe.
Agi, haya ni maisha tu. Tunaishi mara moja, sawa? Sijakwambia kwa sababu labda mimi na wewe tumekutana kwa mazingira haya, au kwa sababu tumefanya tulichokifanya, au tutaendelea kufanya hiki tunachoendelea kukifanya. Hapana. Lengo ni kukuona unafika mbali. Lengo ni kutaka kuendelea kuyafanya yale uliyopambania yaweze kuishi. Sawa mamangu? Kwa hiyo naomba ujisikie kwamba peke yako unaweza kusimama, na ukiona kwamba hauwezi, niko hapa Genius. Niko hapa. Mimi nitakusaidia. Kumbuka sio wewe wala Derrick. Bila mimi msingeweza kutoboa chochote.
Yeah, ni kweli.
Yeah. Hilo jina sijapewa bure bwana.
Unajua nini Genius? Nakupenda sana.
Hebu irudie.
I love you.
Unamaanisha kweli? See you on top. Nakuona mbali. I love you back, mama.
Nashukuru sana kwa kuja na kupokea mwaliko wangu vizuri. Wewe ndo mwanasheria nguli uliobaki hapa nchini na biashara kubwa sana na wewe na big deal. Mimi katika ile kampuni na 50% ya hisa zangu pale, lakini sasa namuona mwenzangu she's not education. Hivyo basi nataka wewe uchezeshe, nataka uchezeshe yule kwenye kampuni tumtoe kabisa, na najua hiyo kazi unaiweza vizuri sana ipasavyo. Nataka nimtoe katika kampuni nibaki mimi peke yangu. Siwezi kutawaliwa na mwanamke, na ni bora angekuwa tu ni mwanamke, lakini elimu yake ni ndogo, hawezi kuniongoza mtu kama mimi na elimu yangu ha? Na ukifanikisha katika hili nakupa shilingi milioni 50 taslim.
Mr. Derek,
Yes.
kama ukiweza kutoa aibu uliyoichapa kwenye moyo wa mke wangu, wewe na yule muuni mwenzio, basi nitashirikiana na wewe. Zaidi ya hapo, I cannot do anything.
Okay. Utapojifikiria call me. Okay? The big deal. Na maisha yako yanahitaji pesa.
Mimi nikushukuru sana Sabrina kwa haya yote ambayo umenifanyia. Hakika Mwenyezi Mungu ana kila sababu ya kufanya haya yote, atakulipa kwa ile ambayo kiukweli umenisaidia. Nisaidia sana, maana pasipo na wewe kunichukua na kunipeleka hospitali pindi nilipopata ile ajali, sijui sasa hivi ningezungumza nini, lakini nakushukuru sana, asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki, na kiukweli sijui nisemeje,
Hapana, usijali, ni kawaida tu. Samahani, tunaweza kuchukua picha na video?
haina shida.
Samahani madam, unaweza ukanisaidia kuchukua picha na baadhi ya video?
Nachukua video.
Jamani, nimetoka kumchukua mgonjwa wangu hospitali na nimemrudisha nyumbani. Kama mnavyomuona sasa, mgonjwa wangu anaendelea vizuri. Si uko sawa?
Niko sawa.
Aya, inatosha. Asante. Sasa mimi ngoja niwaache. Hiki kiasi kitakusaidia hivi.
Sabrina, hapo uliponisaidia panatosha sana mama. Nashukuru sana, sina cha kulipa kwa sasa, lakini niseme tu asante sana,
Kwa nini?
asante sana.
Nasir, kwa nini umekataa kupokea pesa na wakati kwa sasa wewe sio tajiri tena?
Naomi bwana. Si ndio wewe ulionifundisha usipokee pesa ya mtu pasipo na kuifanyia kazi?
Basi sawa, fanya upone haraka ili unioe, tuanzishe familia yetu na watoto wetu, na imani utakuwa baba bora sana.
Unanifanya nipone kesho tu ili nikuoe.
Ah, twende ndani basi ukapumzike.
Ah, okay.
Yeah.
Hiki chuma kishakolea hiki. Kaka nungamanyi sio kuchezea. Ndio moto huo.
Vipi mjomba? Uso tayari kwa mkubwa. Samehe bwana mjomba.
Kuweseka huko. Yaani ukisikia kuweseka mjomba ndio huko. Bibi mkubwa wako.
Mjomba simama.
Mjomba mama. Na vipi mbona umepoa sana mjomba? Manake sijakuzoea hivyo.
Ah. Unajua mjomba, hapa mimi nimekaa nafikiria hapa. Nipo timamu sasa hivi. Nitamfuata nani anipe kazi? Niwe napata hata hela kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi niwe napata hela. Nitoke tu hapa nyumbani nikapange mimi, niwe na maisha yangu na mimi niishi kama kijana sasa.
Goodbye. Goodbye.
Goodbye yani vipi yani goodbye?
Unajua mimi mjomba niko pamoja na wewe, ndio uzuri. Mimi sitaki kwamba wewe nikuache sana. Nipo pamoja na wewe. Unanielewa? Yaani hiyo akili yako iliyokuambia kwamba utoke kwa mama yako mzazi, uende ukapange, utafute biashara ufanye. Goodbye. Hiyo ndio yaani hapo ume make sense. Akili imekwenda sawa sawa na vile ninavyotaka mimi.
Si ndio ndio maana umenikuta hapa nimetulia mzee mjomba wangu nafikiria. Na mawazo haya yani usiyaone hivi. Yaani haya mawazo usiyaone hivi. Haya mawazo yameambatana na hata hivyo vitu vingine sio kupunguza, kuviacha kabisa.
Yaani sitaki kuniamini kuniambia umeacha, yaani kwamba umeacha nini? Au una hela mjomba leo kwenda kustuka? Useme mjomba mimi sina pesa. Ndio uzuri. Mimi pesa zangu sio za uchoyo. Unanijua vizuri. Mimi sio mchoyo wa pesa. Ninachondoa, nakupa, unakwenda kulewa. Ndio uzuri. Sasa mimi nimewaza kitu nikakuchukulie pombe, Kangala laiza kisungula hivi nikuletee hapa mjomba ukikandamize hapa. Sija kuzoea hivyo mimi, ndio uzuri. Yaani una tatizo unakuwa unanichangamsha changamsha.
Uziweke wapi?
Hapa.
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 Hapa hapa.
Hapa hapa.
Afu unanipima.
Alafu unywe.
Siwezi kunywa. Mimi nimesha sema mjomba, unataka mimi nikuoneshe kwa vitendo. Ngoja nikuoneshe kwa vitendo.
Nikachukue.
Mimi nishaachana navyo hivyo vitu yani mjomba, yani hapa nimekaa na focus na vitu vyangu, nafikiria niende kwa nani, Rashidi au Mwajuma nani yule anipe kazi, yani ndo nafikiria hapa kwa mjomba wewe. Kama unaweka vitu vyako unaviweka hapa utavikuta hapa hapa.
Naenda hapo, naenda kuchukua pombe nilete hapa. Niamini macho yangu ili niamini unachokizungumzia. Nichukue mzigo niulete hapa.
Alafu utajua hapo hapo.
Mmepanga kuniangamiza? Anajua kabisa ukileta hapo utakupushita vidombo vyako vile ili mimi nikinywa. Wewe. Mimi ni Michael Scofield kwenye haya mambo. Michael Scofield. Ya unapiga huku, mimi napiga huku, natubukia huku. Njoo hapa. Nimekuchuza umechuzika. Ngoja.
Kazi nzuri sana.
Yaani kaka bana, sasa mtu umemgonga na bado ukamsaidia. Si ungemwacha tu.
Nitaka nimuonyeshe kwamba dunia ada ulimwengu shujaa. Alafu asijisaulishe, malipo ni hapa hapa duniani.
Aya, kwa na hizo picha na video nilizokutumia.
Nina kazi nazo akishapona.
Aya, mimi ndo nishamaliza kazi yangu sasa.
Nadhani pesa yako umeiona kwenye simu.
Hayo ndo mambo ambayo mimi nayapenda.
Kaka, sababu umenipigia simu afu umenitia pembeni huku, kwani usingefika pale?
Kuna vitu vingine private dada. Ndio uzuri. Hivi vitu havitakiwi watu wajue. Sasa nikupe taarifa. Taarifa ambayo nakupa hapa, mimi nimemkuta Bwana Shabani mmenyongea sana. Kanyongea mtoto wa watu mpaka nimemwekea huruma.
Anaumwa?
Aumwi. Ndio uzuri. Nimemkuta kanyongea, nikamuuliza, "Vipi? Mbona umenyongea? Sijakuzoea hivyo." Ananiambia, "Oh, mimi mjomba, mimi hapa sasa hivi nawaza future za mbali." Unawaza future za mbali? Amenichanganya kwa kweli. Kwa hiyo mimi hapa pombe mpaka sasa hivi hapa ninachokwambia basi. Basi mame nikaona hii tatizo hili. Kwa hiyo mimi mjomba hapa sasa hivi ninafanya mpango nitafute biashara, nipate hela nikapange.
Eh?
Nikasema sasa hapa ndo pa kumshikilia hapa hapa.
Makubwa.
Sasa ninachokuambia yule mtoto kafunguka. Pale pale alipolegeza ndo tunakaza.
Eh?
Unaelewa vizuri? Ndio uzuri.
Ndakuelewa.
Huo ndio uzuri. Pale pale tunakaza. Sasa tunakaza.
Kwa hiyo pale pale
Tumpe vitu.
wewe fanya unavyoweza kufanya, ili mradi tu asizulike mwanangu. Lakini kama kuacha pombe, mimi ndio natakiwa, yani mwanangu aache pombe kwanza. Haya maswala aliongea ya maana, na kama akiacha pombe akilifanya yani kwanza siamini. Kwa hiyo nimekuachia wewe, wewe mwenyewe ndio utajua ufanye nini.
Basi mimi ngoja niende nikachukue vimbwanga.
Ah, basi ngoja na mimi nifuate biashara, maana wateja wengi.
Wewe kafanye mambo.
Chiku, wewe na Kibena mlikuwa mnapendana sana, si ndio? Marafiki kama damu moja, mnashirikiana, mnafuatana kama kumbikumbi. Muda wote mko pamoja kama ilivyo kidole na pete yangu hapa, si ndio? Sasa unaweza kuniambia ni sababu gani ambayo inakufanya wewe haujamfuata huko alipoenda?
Mume wangu.
Unakosa nini hapa nyumbani? Auli? Auvai? Ukiumwa sikutibii? Au ni jambo gani kama baba yako napaswa kukutimizia sijakufanyia wewe? Inafikia kipindi unanifedhehesha, unaniaibisha mitaani huko. Wewe kwenda kutembea na mume wa mtu. Umekaa umetulia hapo kama mtu kweli yani, lakini unanitumbulia macho kama mjusi kama na mlango. Mwangalie kwanza. Mtoto laana kabisa wewe. Sio umetoa wapi hizi tabia mbaya?
Baba, naomba unisamehe.
Mume wangu msamehe, kakimbilia tu mambo ya ukubwa kweli, msamehe mume wangu.
Kwa hiyo unalisupport hili, si ndio?
Aka, mimi nilikuwa naongea sana tu mbona.
Hebu tulia hapo naye kwanza, mwangalie nywele yake ile. Kama nsiuka vile. Kwa hiyo unafanya makosa kwa makusudi kabisa ukitegemea kusamehewa, si ndio? Sasa nakupa siku 3.
Uchague moja kati ya mawili. Nikupe pesa ya msingi ufanye biashara au nikakupeleke huko chuoni ukasomea unesi. Hapo tutakuwa mimi nawe tumemalizana.
Kubali na wewe. Sawa. Mwambie hela hiyo tugawane.
Hebu kwanza nipeleke kwa dada yake Kibena.
Mume wangu na mimi nije.
Wapi? Tulia nyumbani ili alikuhusu. Umbea tu. Wewe Chiku twende.
Sasa mjomba, huu sasa ndio uzuri. Ehe, mashine ndio hizi hapa. Unaona mjomba? Eh, unaniangalia? Nyoko, utaona leo. Haya baba, bonyeza sasa. Mimi naenda chooni, unasikia? Nisikilize sasa. Wewe mjomba. Mjomba mbona kiburi? Eh? Hii baba inaitwa Mwamanye Vandu. Unasikia? Na hii natoka naenda chooni. Nikirudi hapa nikute mzigo umekata. Usinitanie kabisa, mimi sitaki kutaniwa. Ndio uzuri. Mnaelewa? Nikirudi kule, nikija hapa nikute hujakata, nakata mwenyewe kontawa. Wewe hujalewa. Sisi kipindi hicho ndo tulikuwa tunalewa pombe, tunakunywa pombe. Pombe za kwanza ipacho, kuna ipacho. Unaelewa? Wewe unachezea pombe. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kwamba hii kazi nilikuwa naifanya kipindi hicho zamani hapo. Ndio uzuri. Naenda chooni. Ole wako. Naenda kukata gogo, narudi hapa. Hizo ndude nizikute zishaisha.
Mjomba, mimi nimekwambia nimeacha pombe. Huu mtego utaukuta hapa hapa kama ulivyouweka.
Ukiwa na line ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu, na GB hizo zinadumu kwa miezi 8. Yes, hayo ndiyo mambo ya Chris Bando. Ukitaka kumpata Chris Bando mpigie kwa namba zifuatazo: 0717 048 048 au 0785 736361. Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Kama ukitaka kulipa bando lenyewe, unalipa kwa kutumia lipa namba hizo hapo. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Ukishamaliza kulipa, forward muamala wako kwenye namba mojawapo ya Chris Bando. Ambatanisha na namba yako unayotaka iungwe kifurushi, kisha subiri iungwe. Chris Bando, bei kitonga.